Tunawasalimu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa mahabari ya Yaojo TV NGYOKU International. Tuko katika mji wa Baraka. Mimi kwa majina naitwa Promise Feros Biakalo, mtangazaji wenu, na hapa niko na mgeni wangu mtangazaji wa TV NGYOKU International hapa Baraka. Jambo.
Jambo, naitwa Wakati Isobe John Watson.
Sijui kwa majina unaitwa nani? Wapendwa watazamaji, kwa leo tutazungumzia juu ya vijana wa tarafa la Fizi na tutazungumzia zaidi sana juu ya wabinti wa tarafa letu hili la Fizi. Sijua wabinti wa tarafa letu la Fizi wanaishije?
Kwa kweli nimefurahi sana kwa kuweza kupata hii nafasi. Tukisemea kuhusu wasichana wa tarafa la Fizi, kwa kweli nawalinganisha na simu kwa siku hizi. Yaani tunapaswa tuangalie upekee wa simu. Kwa simu kabisa, simu yenye original ya simu inakuwaga simu ya kadi simu moja. Lakini leo tuna simu ya kadi simu nne, tuna simu ya kadi simu tano, yani tatu, yani simu zinakuwa na kadi simu nyingi. Na ni hivyo hivyo hata vile wasichana wanakuwa. Nao wanakuwa, yani msichana mmoja ana wanaume karibuni wanne, wanaume tano, na kila mwanaume anatiliwa juu ya kadi ya hali yake. Unajua, unaona simu vile gisi ni kadi simu nne, yani hivyo kuna watu wanne wote watakuwa na kuhitaji. Kwenye kadi simu kuna watu wanapenda kuite kwenye kadi simu nyingine hadi zote nne, na vile vile hata kwa msichana. Anachukua mwanaume wa kwanza, huyu ni mwanaume kwa sababu tu ya kumsukisha, huyu atakuwa nisukisha. Na mwingine ni sababu ya viatu, mwingine kumvalisha, mwingine kumlisha. Yaani kila mwanaume ana kazi yake, kama vile gisi simu ya kadi simu nne. Sasa inafika kipindi ajali inatokea, anapata ujauzito, anashindwa kujua atampatia nani ule ujauzito. Anaanza jiuliza ule ujauzito atampatia mtu wa aina gani? Kwani wote wanne alikuwa nao na wote alikuwa anashughulikia sawa sawa. Msichana mmoja anaweza kushughulikia wanaume wanne na kila mmoja anaridhika. Yaani mwisho kipindi hivyo hadi kisa atapata ujauzito anashindwa kujua ni nani sasa atapatia ule ujauzito. Wote wanne walikuwa wana yeye mwenyewe ajitambue, ajijui ni wa aina gani. Sasa umri wake yeye ni mtoto mdogo. Angaa na miaka 10, 15, 16, 17, na kuna wengine wanazaa hadi wangaa na miaka 12. Ile ni kosa. Sababu kile kitamsumbua na kumchanganya sana itakuwa ni ile nani, ni ile kutokujua wanaume, yaani kuwa na wanaume wengi. Na ile ni shida sana, ilikuwa inasumbua sana. Ile ni shida ilikuwa inaleta sana kila mara na kwa kila muda. Yaani
Naweza ulizia hali hiyo inatokana na tamaa ya mwanamke au nini?
ile ni tamaa ya wanawake.
Mm.
Yaani wanakuwa na tamaa nyingi sana, wanapenda wapate vitu vingi. Sasa kuja jikuta mwanaume mmoja hataweza kabisa kumgharamia kila kitu. Atahitaji umoja, ndio anaona huyu atakuwa nisukisha kwa sababu huyu anatumika saluni, huyu kunisukisha itakuwa rahisi. Huyu mwingine anatumika wapi? Anatumika fasi fulani. Kutumika itakuwa rahisi. Hivi gisi huyu anakuwa na hii kazi ni rahisi ya kunisaidia hichi. Anatumia kwenye duka la mavazi. Huyu atakuwa nipatia mavazi kawaida, juu ni wa kawaida. Huyu ni atakuwa nipatia kiatu, juu huyu anatumikaka kwenye duka la viatu. Yaani kila mmoja anachukua wote wanaume kwa sababu kila mmoja kwa ile kazi yake akuwa anamsaidia yeye. Na ndio maana anafika, yani anakuwa na tamaa sasa, nilikuwa napata nguo, nilikuwa napata nguo. Hana kazi yeyote.
Na akifikia kumzaa mtoto na mwanaume alimkataa, ataishije na mtoto huyu?
Hivyo yeye anahangaika sana, ni mtu mwenye kuhangaika sana. Kwa sababu atatamani tena wazazi wake wamlelee ule mtoto. Wazazi walimlea yeye, tena anatamani yule mwingine mtoto alelewe na wazazi. Atakuwa mtu mwenye kuhangaika sana, atakuwa mtu mwenye kuteseka sana.
Mm.
Kwani yeye hana kazi yeyote. Hana business, alikuwa tegemea ni wanaume. Tayari ameshakuwa mjamzito, wanaume wote wamemkataa. Ajui mwenye ujauzito ni nani. Hata watu watakuwa wanafanya, akitaka sema huyu hapana, tulikuwa tunakuona na fulani, anashindwa. Ile kitu yote inamkwamisha. Na hiyo ndio kiko kinasumbua sana wasichana wa siku za leo.
Na kwa kumalizia unaweza kuwashauri nini wasichana wa siku za leo?
Kama gisi nimetoa mfano wa simu, na wasichana wa leo napenda wawe kama simu ya kadi simu moja, isikuwe na kadi simu mbili.
Mm. Ina maana awe na mwanaume mmoja.
Yaani hawe tu na mwanaume mmoja, kwa sababu ule mwanaume mmoja atakuwa mwanaume, atakuwa na ndio maana atakuwa anamtumikia kila kitu. Hata wakati wa kuolewa, hata olewa na wanaume wanne hapana. Ataolewa tu na mwanaume mmoja. Kwa sababu amezoea ile kuwa na mwanaume mmoja, hata wakati ataolewa ataona tu ni kawaida na kuwaga tu na mwanamume mmoja. Akikosa ni huyo, akipata ni huyo. Na kingine kile naweza ongezea, wasichana wawe ni watu wa kujishughulisha. Sio na wewe hivyo, ungali msichana bado. Lakini unaanza tumika, unatumika hapa. Ile kidogo yako utapata hapa haitakusumbua. Sio kila mtu mwenyewe atakuzoea kwa sababu wewe uko unatumika. Na ndio anaweza tamani sana wasichana wao wanatumika, wasitegemee wanaume. Hivi kuna wengine wanasubiria tu saa fulani fulani nitampigia fulani simu, Anipatie hela fulani. Yaani yeye hesabu zake anategemea mwanaume ambaye hajamuoa, anategemea ni ule mwanaume naye atategemea nini kwake kama sio kumharibia maisha tu. Na ndio maana naweza penda wanawake wasichana wasitegemee wanaume, wakuwe kama simu ya kadisimu moja, yani wakuwe tu na mwanaume mmoja.
Wapendwa watazamaji wanaotufuata kwenye TV NGYOKU International, tuliongelea kwa sababu ya wabinti wa siku za leo ni wabinti wenye wanashughulikia sana maisha ya wanaume, yani wanajitegemea sana wanaume, na mwanamke anapaswa kuwa na mwanaume mmoja, na ujipange kwanza. Hata mwanaume usimtegemee, ujitegemee kwanza mwenyewe. Hiyo ndio kuwa na nguvu, kuwa na fikra nzuri kwa wanawake, na tutakuwa na maisha mazuri. Ni mimi mtangazaji wenu Promise Fergos Byakalwa, na washukuru.